Mataifa ya kuzuia uharibifu wa mazingira katika maeneo ya vita. Utakuwa nami Flora Nducha. Basi tuanzie nchini Ujerumani. Mkutano wa 23 wa nchi wanachama mkataba mabadiliko ya tabia nchi au COP 23 umeanza hii leo huko Bonn, Ujerumani, ikieleza kuwa bado kuna kazi kubwa kuweza kubadili mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea kuwa ni mwiba kwa wakazi wengi duniani. Patrick Newman na taarifa kamili.
You're running behind the time.
Kibao hicho I Am Island, mimi ni kisiwa, kiliporomoshwa na mwanamuziki kutoka Ujerumani Bernadette Lahen sambamba na wanafunzi kutoka shule moja mjini Bonn. Ni tumbuizo katika ufunguzi wa COP23 ambapo kibao kinasisitiza umuhimu wa kutunza mazingira ili kulinda tabia nchi. Akifungua mkutano huo, katibu mtendaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC Patricia amesema majanga ya asili yanaendelea kutishia uhai wa watu na dunia kila uchao.
But the fact of the matter is that this may only be the start, a preview of what is to come.
Lakini ukweli ni kwamba hii ni taswira kidogo tu ya kile ambacho hakijatokea. Kama vile shirika la hali ya hewa duniani limeripoti siku chache zilizopita, mwaka 2017 unaweza kuwa miongoni mwa miaka mitatu inayovunja rekodi ya joto duniani.
As the World Meteorological Organization reported just a few days ago, 3 years on record.
Hivyo mkuu wa UNFCCC akasema.
The message cannot get any clearer. We no longer have the luxury of time.
Ujumbe hauwezi kuwa dhahiri zaidi ya sasa. Hatuna muda wa kupoteza, tuchukue hatua sasa.
We must act now. We expect these negotiations to be the next essential step that ensures that the Paris Agreement's structure is completed, its impacts are strengthened, and its goals achieved are essential.
Tunatarajia mashauriano haya kuwa hatua muhimu ijayo ili mfumo wa mkataba wa Paris ukamilike, manufaa yake yaimarishwe na malengo yake yafanikiwe. Pia tukamilishe ahadi zetu za mwaka 2020. Kwa mantikio, ahadi za fedha na kukabili mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu.
Sasa tugeukie masuala ya afya. Hatua za haraka zinahitajika kote duniani ili kuzuia saratani miongoni mwa vijana wenye umri wa miaka 20 hadi 39. Selina Cherobon anaarifu.
Wito huo umetolewa na shirika la kimataifa la utafiti wa saratani IARC ambalo ni sehemu ya shirika la afya ulimwenguni WHO. Kimataifa, kwa mujibu wa takwimu za ripoti mpya ya shirika hilo, kulikuwa na visa vipya milioni 1 vya saratani miongoni mwa kundi hilo la vijana mwaka 2012 na vifo 400,000 vinavyohusiana na saratani. WHO inasema asilimia kubwa ya waathirika ni wanawake. Mwandishi mkuu wa ripoti hiyo ni Daktari Miranda Fiddler. Anataja aina za saratani zilizolikumba zaidi kundi hilo la vijana.
Were breast cancer in females, cervical cancer, thyroid cancer, females, cervical cancer, thyroid cancer, leukemia, liver cancer, liver cancer, and approximately 65% of all cancers occurring 20 to 39-year-olds, and for deaths that was around 55%.
Zilikuwa ni saratani za matiti kwa wanawake, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya koo, saratani ya damu, utumbo na saratani ya ini. Takriban asilimia 65 ya saratani zote zinazotokea kwa watu wa miaka 20 hadi 39 ni wanawake na vifo ni karibu asilimia 55.
Ameongeza kuwa saratani inatokea katika mara nyingi zinahusishwa na watu wenye umri mkubwa, ila anasema kinachojitokeza hivi sasa ni ongezeko kwa vijana, na hata saratani ambazo awali zilikuwa zikiwaathiri zaidi watu wazima sasa zinawakumba vijana kama saratani ya matiti na utumbo.
Unasikiliza jarida idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa. Habari kemkem na makala ni kemkem. Habari kemkem na makala ni kemkem.
Swadata na punde ni makala, na leo tunaangazia masuala ya mazingira. Tutaelekea huko Burundi ambako kuna ubunifu wa mitindo ya nguo zinazotumia magome ya miti. Lakini kwanza tuangalie taarifa nyinginezo na mpisha Assumpta Massoi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC CENI imetangaza kuwa uchaguzi mkuu nchini humo sasa utafanyika mwezi Disemba mwakani 2018 badala ya mwaka huu kama ilivyokuwa imepangwa awali. Msimu wa sasa wa mavuno nchini Sudani Kusini hautomaliza janga la njaa linalokabili nchi hiyo wakati mzozo wa vita ukiendelea. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya uhakika wa chakula iliyotolewa leo na serikali ya Sudani Kusini na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira UNEP leo limezindua kozi mtandaoni kwa ajili ya usalama wa mazingira na amani endelevu katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuzuia uharibifu wa mazingira katika maeneo ya vita. Na ripoti mpya leo ya shirika la kimataifa la utabiri wa hali ya hewa WMO inasema mwaka 2017 ni miongoni mwa miaka mitatu yenye joto la kupindukia katika historia ya viwango vya joto duniani.
Kama nilivyokuahidi, sasa ni makala. Tunaelekea Bujumbura, Burundi, kwa mwandishi wetu Ramadhani Kibuga.
Naitwa Anika Batesi, jina ya kisanii Murundi Kazi, na nashimamia Society Murundi Kazi Fashion. Misheni zetu hapa ni za kutengeneza nguo za kutokea kwa ngozi za miti, umumanda, umuvumu, umuhororo. Ni nguo zilivaliwa muda wa wafalme.
Maana yake yani majina ya Kirundi ya miti.
Yes, hayo ni majina ya Kirundi ya miti. Ni bark cloths from Ficus. Na mission ya pili kwa hii society yetu ni kuhusu hizo miti kuzifanya kwa wingi na wenye na zijulikane, mtu asizitumikishe zingine kazi zozote juu zina kazi ingine ya kutengeneza nguo za miti.
Maana yake watu watataka kujua nguo za miti inakuwa vipi?
Nguo za miti haina tofauti na hizo nguo zote zenye mnaona, na rangi yao yenyewe ukiona inapasha kuuliza ni rangi inaonekana sana. Kwa leo ukisikia nguo za miti zinavaliwa kama zingine nguo zozote za kutoka Europe, Asia. Unaweza ukavala coat, unaweza ukavala kofia, masakoshi, kila chochote, nguo za wanawake na wanaume. Alafu hizo nguo za miti hakuna chochote kinachangiwa, zikingali 100% natural, ecological,
Maanake ziko safi hizi, hazikuchangwa.
hazijachangwa chochote cha kutokea nyuma ya nchi ya Burundi au hiyo yoyote yenye inaweza ikaharibu environment. Vile vile gisi ilivaliwa muda wa falme, muda wa wazungu hawajaleta nguo za kutokea Arabuni, za kutokea Europe. Chenye tuliongezea eko juu tuko wa kisasa ni mastaili zenye tunavalia eko kama nguo za kila siku.
Kwa hiyo hii environment, manake hii mazingira mnaheshimisha vipi katika kushona hizi nguo zenu?
Hiyo mti kwanza, ukisema uitoe kongozi, unaweza ukaitoa kongozi, alafu unafunga, inasikia ile joto na inaendelea, ile ngozi inaendelea iko tena, sio mpaka ukakate mti ukaanguke chini. Ina ingine tofauti yao kuzidi zingine nguo. Hiyo nguo ikiisha haijaribu environment. Ikiisha mtu anaweza kupanda eko majani, anaweza kupanda eko kila chochote, na kinapanda kinaota, na haijatia allergy kwa mwili wa mtu juu ikingari 100% natural.
Mnatumia ufundi gani, manake utaalamu gani kutengeneza hizi nguo za miti?
Tunatoa kwa ile ngozi kidogo kidogo mpaka inatoka, alafu tunatumikisha kitu tunaita imangu. Imangu ni katu kama kanyundo kakupigapiga kakupigapiga. Hiyo nguo unaenda unakokota, inaenda inakuwa kubwa kubwa, hata kiona katambani kadogo kanatoka kitambala kikubwa. Ukiona kama hii bubu, ukiona hii makoti ziko hapa, zilitokea kwa ile ngozi tu ya mti. Alafu tunaanika kwa jua, nyuma ndio tunaingia kwa cherehani kuwaza design ya nguo, na inaweza ikaingia kwa dry cleaning, inafuliwa, inagomewa.
Na hii miti mnaipata wapi sasa? Manake ni miti ambayo inaendelea kupandwa, ipo nchini au vipi?
Iko kwa mikoa yote ya nchi ya Burundi, juu hakikuwa miti yenye wanaweza katia kwa mashamba. Warundi wa zamani kwa wamfalme ilikuwa miti wanasema ni mti ya Mungu, juu mfalme akienda fasi anapaswa kupanda hiyo mti, maanake anaonesha mfalme alipita hiyo fasi na naacha jina pale.
Shukrani sana Ramadhani Kibuga kwa makala hiyo, kwani unaenda na fashion lakini vilevile unahifadhi mazingira. Sasa turambaze tovutini, kulikoni? Grace Kaneiya, karibu.
Naanzia Facebook na maandalizi ya jarida na Assumpta Massoi, ambapo Meshak Saroto anasema safi sana, naye Grace Jungulu anasema safi bidada. Na nikiangazia habari ya Wamakonde huko Kenya, sasa wapatiwa uraia baada ya miaka kadhaa ya kunyimwa haki zao za msingi. JB Mwanjila anasema awali walishindwa hata kupiga kura, lakini sasa wana uraia, bila shaka mambo ni mazuri. Nikiangazia habari mbashara kupitia YouTube na tukisihi watu waweze kusubscribe, Kisenidani Combs anasema asante sana, nimeanza kusikiliza zamani na hongereni kwa kazi nzuri. Kwako Flora.
Asante Grace, nasi tunawashukuru wasikilizaji kwa kutufuatilia. Basi kumbuka msikilizaji, nao una fursa kubwa ya kuchangia kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili.
Avec la participation de Jocelyne Berroa.
Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha jarida letu Jumatatu hii ya leo. Basi nakukumbusha tu tembelea wavuti wetu radio.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali, lakini vilevile kujifunza Kiswahili. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika jarida la leo, msimamizi amekuwa Patrick Newman, fundi wa mitambo Carlos Mathias. Jina langu ni Flora Nducha, nikutakia kila la heri. Kwa heri kutoka New York. Kama nilivyokuahidi, sasa ni makala.